Bwana Mnandi Junior, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa kunijalia pumzi. Niko salama, niko poa, nipo gudi.
Bwana, unasikia maendeleo ya timu yako ya Simba huko Misri?
Ni kawaida, ni mwendelezo wetu. Yaani sisi kadri tunapoishia ndo tunapoongeza vionjo na mbwembwe na kuelekea msimu unaofuata. Kwa hiyo naamini vinavyoendelea Misri ndo mipango mkakati ya kuelekea kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Majirani wanasema kwamba mechi mnazoposti mnakuwa mmeshinda, lakini ambazo mmepigwa hamposti. Hili lina ukweli ndani yake, Bwana Mnandi Junior?
Hiyo inawezekana. Hata wewe sidhani kama ukiwa na msiba nyumbani kwako hutofunga turubai. Sidhani kama utakuwa na sherehe ukataka lazima kufunga turubai, lazima utaenda kukodi ukumbi ukafanya sherehe kwenye ukumbi. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Hakuna kitu kigeni ambaye kinajulikana. Kwa hiyo zile ni pre-season, hata kama utafungwa goli 10, goli 15 ni sehemu ya mchezo kwa sababu unajipanga kwa ajili ya kuelekea msimu mpya ambao unatarajia kuanza. Kwa sababu wao wamealikwa kwenye bonanza. Unakumbuka baada ya mechi kuisha mashabiki wao wakagawanyika, wakaanza kuwakataa baadhi ya wachezaji wao ambao wamewaona kule. Na yeye Ally Kamwe amekuja kutoa ufafanuzi wakati anatua Airport Terminal 3. Alisemaje pale? Alisema kwamba wachezaji bado hawana fitness. Wachezaji wametoka kwenye mazoezi magumu, maana bado hawajawa sawa. Kama ulikuwa unajua haujawa sawa, kwa nini ulienda kucheza mechi? Maana uliamini, maana uko sawa, ndio maana umeenda kucheza mechi. Kwa hiyo ametafuta story ya kuwaongopea mashabiki wao kwa sababu wamefunga vitambaa vyeusi na wamekubali, na huku wakisema kwamba kwenye mechi ya ngao ya jamii inaonekana wametengenezewa mazingira, watu wamekaa vikao ili wakapoteze ngao ya jamii na ikiwezekana wakapoteze msimu huu kwenye mashindano ambayo yote wanashiriki Champions League pamoja na ligi kuu hapa Tanzania bara. Hii binafsi ni sehemu ya wao kuanza kufeli mapema. Kwa hiyo wakifeli watafute sababu kwamba kuna watu walikaa vikao. Ila mashabiki wao wanawakubali kwa sababu wanaongopewa na wao ni masikio wamechukua yale maneno na wamebeba wakiwa wanaojua wakiongea kwamba kuna vikao Simba wamekaa vya kuwajadili. Hivi sisi tukae tuwajadili hao waliozindua kampuni ya mifuko ya simenti? Sisi hapa tunaweza tukajadili? Sisi tunajadili timu inazungumzia mpira, hatuwezi kujadili timu haiko kwenye mikakati ya mpira. Wametumia nguvu ya kisiasa na kila kitu wakapata ubingwa. Sasa sisi watu tunao wa nini sisi tukae tuwajadili? Sisi tunajadili mipango yetu kuelekea Champions League kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Tulicheza finali kombe la shirikisho. Malengo yetu sio kucheza finali. Tunataka turudi kwenye maisha yetu Champions League ambayo tuna robo finali nyingi. Tuende tukacheze finali na tuchukue ubingwa. Hayo ndo malengo ya msimu huu. Hatuna malengo mengine.
Okay, tunaona kwamba timu yenu inaendelea kufanya mazoezi huko na mechi kadha wa kadha za kirafiki ambazo zinafanyika huko nchini Misri, lakini tayari tarehe ya Simba Day imekwisha kutangazwa tarehe 10 ya mwezi wa 9 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Shughuli zote zinakuwa hapo, lakini kabla ya hapo kuna uzinduzi wa jezi tarehe 27 mwezi wa 8 hapo katika maeneo ya Masaki. Hapo ni ukumbi mmoja uko pale, nimesahau kidogo, lakini uzinduzi utafanyika pale. Jezi tunaambia kuna utaratibu mpya ambao umekuja sasa hivi. Kuingia kuitazama jezi mpya ya Simba Sport Club lazima ulipie shilingi 250,000 wakati unapata jezi tatu. Je, unahisi kwa bajeti hizo ama mapendekezo hayo ya viongozi wa Simba kuenda kuiona jezi ya Simba yako sawa, ama pengine kuna baadhi ya wanasimba wataona kama ni kazi ngumu na zoezi zima la jezi itakuwa gumu kiujumla?
Kwanza niwaambie tu wana Simba kokote nchini na waliokuwa nje ya mipaka ya Tanzania ambao wanatufuatilia na wanatukubali sisi tukiwa kipaumbele kama hapa tukizungumza, kama mimi msema ukweli, mimi kama Msumeno. Msumeno siku zote haujawahi kukata vibaya. Ukiona umekata vibaya ambao hawezi kutoka. Msumeno lazima ukae nje ya kuu. Kwa mimi lazima nikae nje ya kuu. Hichi ambaye nimekiona kwenye press ya jana ya klabu yangu ya Simba kuelekea msimu mpya 25 26 kwenye uzinduzi wa jezi na ufunguzi wa Simba Day. Mimi naamini hii ni mipango yetu mkakati na tuna muendelezo. Nakumbuka misimu miwili iliyopita tulienda kuzindua jezi zetu kule kwenye mlima wa Kilimanjaro. Kibegi nadhani kilitawala sana kile kibegi. Kiliua mpaka siku ya mwananchi kile kibegi kama unakumbuka. Kwa hiyo mimi naamini Simba hawajawahi kufeli kwenye majambo hayo. Alafu wenzetu walipelekaga kikombe chao, sisi kimepotelea wapi? Lakini walienda baada ya sisi kwenda kuzindua jezi. Kwa hiyo ni watu wa kuiga. Kwa hiyo tulifanya vile, lakini msimu unaofuata nadhani ni mwaka jana tumeenda kuzindua Simba Day wapi? Tumeenda kuzindulia kwenye mbuga za wanyama pale Mikumi. Kwa hiyo matukio ambayo yana muendelezo, lakini msimu huu tumekuja kitofauti. Tumeamua kukodi ukumbi sasa. Sawa, na ule ukumbi sio wa kuingia bure, kimewekwa kiingilio na kiingilio yenyewe cha platinum. Ambaye platinum pale uwanjani unaenda siku ya Simba Day na usafiri maalum na kingola mbele kinakusindikiza, ndio unaenda kuzindua jezi. Huoni kama ni tukio tofauti, lakini haishii hapo tu kwenda kuzindua jezi kwa gharama ya 250,000. Maana kuna ujio wa mchezaji wa zamani wa bara hili la Afrika. Bado hajulikana alikuwa anacheza timu gani kwenye bara la Afrika na barani Ulaya alikuwa anacheza timu gani, lakini amefanya makubwa hapa ndani, lakini amefanya makubwa na nje ya bara la Afrika. Tunasubiri na kuona ni nani atakayetambulishwa na kuja kuzindua ile jezi ya klabu ya Simba na kuishika na kuionyesha kwamba hii ni mali halali ya Simba kwa ajili ya kuvaa 25 26. Mimi naamini huyo mchezaji amemulikwa na watu makini ambaye wapo kama walivyoandaa kile kibegi cha wachezaji kule baharini, nadhani uliona zile mbilinge mbilinge zake. Kwa hiyo wana Simba wanaga jambo dogo, hawanaga kufeli. Hao wenye mifuko yao spendi watajua wao wanaenda kuizindulia wapi. Kwanza watazindulia pale pale kwenye bwawa lao au wataenda kuzindua, watajua wao. Maana kuna kipindi fulani walizindulia kule nini kule Malawi. Wakati sisi tunapeleka kibegi kule mlima wa Kilimanjaro, wao wameenda kuzindulia Malawi kule nguo zao za mtumba. Kwa sasa sijajua mwaka huu wanaenda kuzindulia wapi mifuko ya simenti. Maana kwa sababu wana kampuni ya ujenzi. Kwa hiyo tunasubiri.
Okay, siku zote mwanzo wa Simba huwa unakuwa ni wa shamra shamra, lakini baadaye mambo yanapochenji, mashabiki wanaanza kutupia lawama viongozi na vitu kama hivyo. Unahisi kwa namna ambavyo Simba wamekuja kwa msimu huu, maandalizi jinsi yalivyo, usajili wa Simba jinsi ulivyo, kama ikitokea mmefeli Simba msipochukua kombe, nani atupie lawama?
Binafsi kwa uongozi ambaye upo sasa hivi madarakani, mimi siku zote ni msema ukweli. Haya yote yanayofanyika sio kwamba uongozi wanafeli kwenye vitu hivi. Hivi vitu hivi hawajawahi kufeli, lakini uongozi unafeli kwenye mipango ya kimkakati kwenye pichi. Ndio viongozi wanakofeli. Hawako pamoja na wanachama na mashabiki wao kuelekea msimu kwenda kupata matokeo hapa ndani. Kimataifa bado tunafanya vizuri mpaka leo. Tulikuwa tunaishia robo finali, ikaja msimu tukaishiaga makundi, lakini umeona msimu huu moja kwa moja tunafanyaje? Tunaenda hatua ya fainali na tumelikosa kombe kidogo kwa mipango mingi tu. Lakini kombe tulikuwa tunalichukua msimu huu, kombe la shirikisho. Kwa hiyo naamini kimataifa tuko pamoja, lakini kwa hapa ndani ndio kwenye shida. Hapa ndani yani kama chui. Tukienda kule tunakuwa simba, tukirudi hapa nyumbani tunakuwa chui. Chui unajua na mabaka mabaka, hana rangi moja. Kwa hiyo tukiwa nyumbani hapa kila mmoja na timu yake. Ndipo tunakofeli kukosa ubingwa. Na maana uongozi uliokuwa kwa sasa madarakani zidi ya hii miaka minne, huu uongozi uliokuwepo ni uongozi sio sahihi ambao ukiongozwa na Murtaza Mangungu hauko sawa sawa kwa ajili ya kuisaidia klabu hapa ndani kufanya vizuri. Huwezi kufanya sherehe ukweni afu nyumbani huna heshima. Heshima ianzie nyumbani alafu ndio uende ukweni. Kwa hiyo Mangungu yeye anasifiwa ukweni, lakini asifiwi wapi? Asifiwi nyumbani. Lakini najua sifa ya kwanza sifiwa nyumbani kwanza alafu ndio uende huko. Sasa hapa nyumbani umekosa vyote, unajisifia wapi? Kwa hiyo mimi naamini kwa uongozi huu kama tukikosa ubingwa, maana bado tutamulika yeye kwa sababu bado yupo, hajaondoka. Tulikosa ubingwa mara 4, tumefungwa mara 5 na watani. Ni Murtaza Mangungu na jopo lake bado lipo na tulishindikiza waondoke, lakini mpaka leo wanaongea maneno ya jeuri kusema kwamba namna gani. Na sisi tunasema kwamba sisi kweli hatutambui, ni wahuni, kadi zetu sije namna gani, lakini sisi tuseme tu muda unakaribia kuisha, imebaki miezi 4 tu kwamba Mangungu anamaliza muda wake, na naamini mimi hatorejea tena madarakani ndani ya Simba. Ataenda kulima shamba lake la miwa na hizo pesa alizozipata ataenda kufanya mambo yake mengine na biashara zake nyingine nje ya klabu ya Simba. Atabaki kuwa mdau, alipita na atakuwa kiongozi pekee mwenye rekodi mbaya ndani ya klabu ya Simba katika misimu yote ambayo imepita toka mwaka 36, viongozi wote wamepita Simba. Yeye ndio kiongozi ambaye ana rekodi mbaya, hakuna kiongozi mwingine yoyote.
Kuna mdau wa soka wa timu ya wapinzani wenzenu amesema kwamba yeye amekiri udhaifu mapema kwamba timu yao imecheza vibaya kule Rwanda, lakini wamepata ushindi. Ila akasema licha ya kwamba wao wamecheza vibaya kule, ila akikutana nyie mambo ya kukandwa kuko pale pale, hata kama hawana kocha, nyie Simba mnakandwa tu. Wewe kama mwana Simba, ili unalipokeaje? Kwanza ni kweli kwamba kwa msimu ambao imepita Yanga amewafunga zaidi ya mara 5 mfululizo, ile kodi itaendelea hivyo kwa sababu Yanga ni wale wale, ama pengine kwa muhimu mtakuja na mfumo upi wa kuhakikisha kwamba mnageuza kibao kutoka kupigwa mpaka kupiga?
Kwanza watambue Mungu sio Asumani. Sawa eh? Mungu sio mwanadamu. Mungu ni mtu ambaye hajulikani, lakini ndoto yetu tunamfuata kwa sababu tupo tunapata pumzi kwa ajili yake.
Kwa hiyo mara 5 Mungu akuwepo bwana nani?
Kwa hiyo naomba unisikilize kwa makini. Sawa eh? Hakuna mwanadamu aliyeumbiwa furaha kila siku. Kila mwanadamu, uwe tajiri, uwe nani, lakini wewe ipo siku utaumia tu. Pamoja una pesa una kila kitu, ipo siku unaumia. Kwa hiyo mimi naamini nyuma mwiko muda wao wa kuumia umefika. Sasa hizi wao wenyewe ndio wamechukua makombe mangapi? Makombe manane kwenye utawala huu. FA mara 4, ligi kuu mara 4, manane wamekusanya wameweka kabatini. Lakini wao ndo wanaonekana wanachoma jezi za klabu yao. Hii yote ni ishara mbaya kwao, maana ndio wanaelekea mwisho wa kwenye kufurahi. Maana msimu unaofuata inawezekana hii furaha wakaipoteza zaidi na sio kuchoma jezi. Na uwasiwasi kupitia hii ngao tu ikienda vizuri kwetu, basi lile gofu inawezekana wakaenda kulimalizia na lile kulichoma, sio kuchoma jezi, mwisho lile gofu. Ndio maana msemaji wao alivyotoka Rwanda akaanza kutafuta sababu kama ikitokea amepoteza kwamba Simba walikaa kikao kuwajadili na kupoteza. Na ndio maana wao hawataki kumpongeza Rais Wallace Karia mpaka sasa toka apate uongozi, kwa sababu hawakuwa na vigezo vya kupiga kura. Sababu taasisi ya TFF haitambui kama kwenye vilabu kuna rais, inatambua kwenye vilabu kuna mwenyekiti. Rais ni yeye tu wa shirikisho Wallace Karia na kiongozi mwingine yoyote atakayekuja kwenye nafasi ile, lakini vilabu vina mwenyekiti. Sasa rais wa shirikisho na huku kuna rais wa klabu, marais kwa marais inakuwaje? Si lugha gongana hiyo. Kwa hiyo nyuma mwiko wao cheo cha rais kule hakijulikani kwenye katiba ya TFF, kinajulikana cheo cha mwenyekiti wa klabu. Rais wao ni nani? Wallace Karia ndio mwenye mpira wake katika ukanda huu wa Tanzania. Kwa hiyo naamini wao walikosa sifa ya kupiga kura, lakini mpaka sasa hawajampongeza Wallace Karia wala wale wajumbe. Lakini marais wote wa shirikisho duniani, wa FIFA amewapongeza rais jana, lakini rais wa CAF pia tayari ashatoa pongezi, lakini na sisi kama sisi wadau wa soka hapa ambao vilabu tumetoa pongezi, lakini wao nyuma mwiko mpaka leo hawajatoa pongezi. Maana yake inaashiria nini? Wanahisi kwamba kuna mpango mkakati utafanyika wao msimu huu kuto kupata mafanikio baada ya kupata mafanikio hii miaka minne.
Okay, kwa kumaliza kabisa Bwana Mnandi Junior, tunaona kwamba timu inahitaji ya Simba Sport Club, tumepata sponsor mpya, tumepata mwekezaji mpya ambaye ni kampuni ya Jayrutty pamoja na Diadora ambao wanatengeneza jezi zenye ubora kabisa. Lakini haya yote ni lazima wadau wa Simba Sport Club, mashabiki kiujumla, waweze kushikamana kwa ajili ya kununua jezi ili kuweza kupata faida kwa klabu na kuweza kujiendesha. Wewe kama wewe, wito wako ni upi kuelekea kwenye Simba Day ambapo kuna uuzaji wa jezi lakini pia kuna uzinduzi wa jezi za Simba? Bei imetangazwa shilingi 45,000. Wewe kama mdau wa soka, mwana Simba Sport Club, unawaambia nini wadau wa Simba na mashabiki wa Simba kuelekea kwenye ununuzi wa jezi na kuelekea kwenye hamasa ya Simba Day tarehe 10?
Mimi niwaambie tu wana Simba, kikubwa tujipange sawa sawa, wale wa kutoa misaada kwa watoto yatima waendelee, maana ndio mchakato wetu, ndio tunaelekea kwenye wiki yetu ya Simba Day. Una uwezo kwenye tawi lako, unganisheni nguvu, katoeni misaada kwa watoto yatima, au nendeni kwenye mashule mkatoe vifaa mbalimbali pale kwa watoto shuleni, pia itatosha. Nendeni mahospitali mkachangie damu na kutoa misaada mbalimbali ambaye kuna upungufu pale mahospitali. Hilo ndio jambo kubwa ambalo tunalifanya sisi, huwa tunarudisha kwa jamii. Hilo ndio jambo kubwa kuelekea kwenye Simba Day. Lakini kuhusu masuala ya jezi, naamini msimu huu imepanda bei kutoka 40,000 mpaka 45,000. Kwa hiyo imeongezeka shilingi 5,000 kutokana hata thamani ya hiyo jezi, hata kama itauzwa laki, sawa, bado inastahili tu.
Hata kama itauzwa
Hata kama itauzwa 100,000 bado inastahili tu, kwa sababu ni jezi yenye thamani, ni kiwalo kile.
kwa nini?
Ile sio jezi ya kawaida kawaida. Jezi tunaovaa sisi inatengenezwa Italy, sawa, makao makuu ya Diadora Italy. Hivi unafikiri jezi ya kawaida? Sio jezi ya kawaida, maana ni jezi ya thamani. Jezi AS Roma wanavaa jezi hiyo, Napoli wanatengenezewa na Diadora. Wewe unafikiri kwa jezi ya kawaida kawaida? Hatuvai jezi na vilabu barani Afrika, tunavaa jezi na vilabu vikubwa barani Ulaya. Maanake jezi ina thamani kubwa. Wenzetu wananunua kwa dola huko, sisi tunanunua kwa shilingi huko. Kwa hiyo binafsi niwaambie tu wana Simba, 45,000 si lolote, si chochote, ni hela ya kawaida. Naamini mimi wana Simba wananunua jezi kutokana na furaha ya timu yao. Watu waende kwa makini wakanunue jezi zao, waende kwa furaha kwenye Simba Day. Baada ya Simba Day tuende na mikakati kuelekea kwenye mechi ya Ngao ya Jamii tarehe 16. Wenzetu wameshaingia chimbo. Naamini tukikosa matokeo mazuri kwenye mechi hizo mbili, hasa kwenye Simba Day, lakini hususa kabisa kwenye mechi ya mtani, na ndio mechi kubwa. Ukiona mtani kapasuka za kutosha, basi kutoka mechi hiyo kuelekea mfunguzi wa ligi, mimi naamini jezi zote zitakuwa zimeisha madukani zote, sababu ni jezi yenye thamani kubwa. Huwezi kununua jezi 45,000 alafu ushapigwa na mtani, unafikiri utapita wapi? Mtu ana furaha kashapigwa na mtani, ataenda kununua jezi 45,000. Kwa hiyo naamini Jayrutty, Betway, sawa, pamoja na Diadora ambaye mko sambamba na Simba Sports, ni wakati wa kuongeza nguvu kwa wanachama, nini kinahitajika na mashabiki kifanyike kuhakikisha kwamba nyuma mwiko hatoki kwenye huo mchezo. Lakini ukiona nyuma mwiko katufunga, basi hizo jezi lazima zidolole sokoni. Hata mtu kutoa 45,000 yake kwenda kununua jezi kati kashafungwa na mtani, anazomewa kila kona, utaivalia wapi plus? Hata ingekuwa shilingi 2000 huwezi kuivaa, utaiweka kabatini. Sasa siwezi kuinunua ile jezi ya samani afu niitie kabatini. Ile natakuwa ninunue afu nitambe nayo. Kama nyimbo ya nani? Ya Kiba ile. Natakuwa nitambe nayo. Au nyimbo ya mwenzetu huyu nani aliyoitoa sasa hivi ya kuishiwa pawa hii. Ehe, nivae ile jezi. Nikipita pale kwenye bwawa ndugu zetu waishiwe pawa wakati nimevaa ile jezi. Sababu wao mwaka hawana jezi.
Lakini ukifungwa wewe pia utaishiwa power.
Nikifungwa ndo nitaishiwa pawa kununua jezi yangu. Kwa hiyo sitamani niishiwe pawa mimi kwa sababu nina jezi kali navaa na vilabu vikubwa barani Ulaya, Napoli, AS Roma, hivyo vilabu vikubwa barani Ulaya. Kwa hiyo ni sehemu ya kuheshimisha ile jezi kutoka pale makao makuu yake nchini Italy.
Lakini mpaka Man City anavaa ile.
Vae jezi yenye thamani. Ndio maana nimekwambia, kwa hiyo huu ni mwaka wa kusherehekea. Ndio maana hata Simba Day mimi naomba waniletee Liverpool.
Kaka.
Simba Day tuletewe Liverpool.
Kaka.
Au Bayern Munich au Arsenal tuletewe hapa, au Man City aje hapa. Umeona bwana? Au ikiwezekana watuletee hao tunavaa wote jezi.
Bwana
Hao ambao tunavaa wote jezi, mzabuni wetu mmoja. Tuletewe timu moja hapa. Wote wao wana Betway, sisi tuna Betway, wana Diadora, sisi tuna Diadora. Watuletee hapa.
kiumane.
Tekiumane hapa ili tuone nani zaidi. Na sio uwezo huo tunao, kwa sababu ashai kuja mpaka Manchester kafa hapa. Sawa, kashai kuja Sevilla hapa karibuni hapa. Chupu chupu ile 4-5 ile. Alikuwa anaondoka ule Uchebe ndo alileta undugu kwa sababu na yeye wazungu wenzake. Lakini anaondoka na watu kina Salamba anaenda kuomba viatu. Kina Rashidi Juma Mtasingwa. Watu mtu anacheza winga anaenda kucheza beki. Ili mradi wale jamaa wapate ushindi. Na bila hivyo tulikuwa tunatoboa vizuri kwenye ile game. Kwa hiyo mimi naamini kwenye mechi ya Simba Day tunueni jezi kwa makini, jineni jezi kwa wingi ili tumhakikishie kwamba Jayrutty na Diadora na Betway hawajakosea kuja kuweka pesa zao Simba. Lakini isiishie hapo, mtupe nguvu tuhakikishe mtani tunamuua tarehe 16. Tukimuua maduka yote jezi zinaisha, unaagiza makontena mengine kuleta Tanzania. Lakini wape tahadhari wana Simba, yoyote ambaye ana mipango ya kuleta jezi fake nchini, msimu huu hatuhitaji kuvaa jezi fake. Yoyote atakayeleta jezi fake hakikisha Jayrutty kamata mapema sana, tia kwenye makalandinga, weka kwenye vituo vyote vyote mchini hapa. Huko mkoani ukisikia wapo, weka watu wako huko, kamata, weka ndani. Hakuna ushoga. Ukicheka na nyani utavuna mabua. Yoyote anataka kukuhujumu kwa sababu umeingia gharama kubwa, bilioni 38 sio mchezo ujue. Sawa eh? Sio mchezo ujue, hela ndefu hiyo. Yaani B usihitaji kirahisi rahisi. Yaani B moja milioni 1000 na unapata B moja, alafu zipo 38.
Ziko 1000 1000 ngapi? Kwa hiyo kwenye hili Jayrutty, usicheke na nyani utavuna mabua.
Bwana,
Yoyote atakayeuza jezi fake hakikisha unakamata weka ndani. Lakini pia mashabiki wa klabu ya Simba wote mtakayenunua jezi hii ambaye ni mtoko wa Simba Day na mtoko wa msimu mzima wa kimashindano, ligi kuu ndani na kimataifa kwenye hatua za awali, hakikisha usivulie maji ya chumvi. Hii jezi kanunue maji safi na salama, ndipo ufulie jezi hii. Sio jezi ya kufulia maji ya chumvi. Hii jezi ya kufulia maji safi na salama, maji ya bahari, nenda kaoge tu kuosha nyota, lakini sio kufulia jezi.
Asante sana bwana Mnandi Junior.
Asante, tukutane wakati mwingine.